Kwa namna ya pekee kabisa niwapongeze sana nyinyi walimu na wenzenu wote ambao mnafundisha watoto wa taifa hili wenye mahitaji maalum. Nilitamani kuwa mwalimu, lakini nafikiri Mungu hakupenda, na nadhani ningekuwa mwalimu ningekuwa mkuu wa mkoa bora zaidi. Naonaga wakuu wa mikoa ambao wamepita kwenye ualimu, naoneaga wivu kidogo. Naonaga uwezo wao wa kupambanua mambo waga unakuwa si mdogo. Wengine wanasema niseme tu ni mkubwa. Ndio nilichokuwa namaanisha hiyo. Kwa kukaa kwenye nyumba ya mwalimu mnajua adha yake. Kwanza nidhamu ya hali ya juu, fanya kazi. Lakini mimi niseme tu, lazima walimu mrudi kwenye ile misingi. Zamani ilikuwa mtoto wa mwalimu ndio anategemewa kuwa bora sana hata mtaani kwa kila kitu. Ilikuwa ni marufuku mtoto wa mwalimu kupata ufaulu wa chini. Ilikuwa ni mwiko mkubwa sana. Na siku zote nikikutana na walimu naambia, katika jambo ambalo mnatakiwa kupambana nalo, watoto wenu kwanza wawe mfano. Watoto wa walimu. Mimi kila wakati matokeo yakitoka huwa najaribu kutizama watoto wa walimu wamefaulu vipi. Na ninasema hata mtoto wa mkuu wa mkoa lazima ufuatilie kafaulu vipi. Hiyo ndio inaonyesha jinsi gani mkuu wa mkoa akikaa akapiga baragumu la watoto kufaulu kwamba inamtoka moyoni. Na mimi kusema kweli, watoto wangu mimi nawalea kijeshi kweli, kwa sababu tu ya kuogopa aibu kubwa. Sio kwamba wafaulu, kweli wanafaulu, lakini haswa nalinda aibu ya mtoto wa mkuu wa mkoa kuonekana kilaza. Kwa sababu mtu atakuamini vipi kama mtoto wako anavuta bangi, mkuu wa mkoa, alafu wewe unajifanya ndio kinara wa kupambana na madawa ya kulevya, wakati mtoto wako ni mvuta bangi maarufu mtaani, mtoto wako kibaka, mtoto wako anaendekeza matusi. Kwa mimi ningeomba walimu tu, tukiamua sisi tu jamii ya walimu tukaanzia kwenye kaya zetu kuimarisha, kwa vyovyote vile taifa hili litafanikiwa sana. Lakini niseme tu, katika mpango wa kitaifa ule Vision 2025 kufikia kwenye dira ya maendeleo ya 2025, kuna lengo la kuhakikisha kwamba tunakuza kiwango cha kuwa na wananchi wenye elimu bora na elimu halisi ya vitendo, kwa maana ya kwamba inaitwa human capital, rasilimali watu. Tuwe na rasilimali watu bora. Kwa maana hiyo, tunapotaka taifa liwe na rasilimali watu ya kiwango cha juu, yenye ubora wa juu, ili tuweze kushindana kwenye mashindano haya ya kidunia sasa ya kiuchumi na kimaendeleo, uweze kuwaacha nyuma watoto na jamii yenye mahitaji maalum. Na nyinyi mnafanya kazi hiyo kubwa sana, pamoja na serikali kuweka juhudi kubwa, na wote ni mashahidi. Sasa hivi Wizara ya Elimu kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuna juhudi kubwa sana zinafanywa kwenye upande wa elimu maalum kuliko tulivyokuwa tunaona hapo nyuma. Inawezekana kabisa Kiwango tarajiwa hakijafikiwa, lakini juhudi tumeanza kuziona kwa kiwango kikubwa. Karibuni hapa tumeona vifaa vya takriban bilioni 4 vikinunuliwa na kusambazwa kwenye maeneo yenye shule zinazotoa elimu kwa wale watoto wenye mahitaji maalum na kwenye vitengo. Inawezekana vifaa vile havijakidhi mahitaji, lakini kila safari inaanza na hatua moja. Lengo la serikali ni kuhakikisha maeneo yote haya kwenye shule zote na vitengo, vifaa vya kufundishia na kujifunzia vinatosheleza. Wakurugenzi wote na maafisa elimu mikoa kuhakikisha walimu waliopata mafunzo ya elimu maalum kupelekwa kwenye vitengo na shule hizi. Sasa bado kuna ukakasi ukakasi, kuna watu bado wanavuta miguu, na tunaona kuna upungufu mkubwa sana wa walimu kwenye vitengo na shule hizi, kiasi kwamba walimu wachache walioko kwenye vitengo na shule hizi wameelemewa sana na mzigo wa kuelimisha watoto wenye mahitaji maalum. Mimi nichukue fursa hii kusema kwamba mkurugenzi msaidizi, nafikiri mkazo ungewekwa na msisitizo, na kama sisi kuanzia kwenye mkoa wa Mwanza hatuna sababu ya msingi ya kuendelea kuwaacha walimu waliopata mafunzo haya kuto kuwapeleka kwenye vitengo na shule husika. Mimi nafikiri wote kwa pamoja tuone umuhimu wa changamoto hii na tuone jinsi gani tunaweza kuwapeleka sasa. Walimu hao wamepata mafunzo. Mafunzo haya si mafunzo rahisi, wote ni mashahidi hapa. Nafikiri tuna shule na vitengo kama 600 na katika nchi nzima, lakini ukitizama idadi ya walimu ambao tunawahitaji na waliopo, nafikiri hawafiki hata 50%, itakuwa chini sana. Sasa lakini tuna walimu ambao wamepata mafunzo haya lakini wako kwenye shule za kawaida hizi, na huku bado uhaba ni mkubwa na huduma inahitajika. Mimi nadhani si haki kuendelea na trendi hii, lazima tuibadili na tuone jinsi gani mara moja walimu hawa tunawapeleka kwenye shule na vitengo hivi ili kuwasaidia wenzao ambao wameelemewa. Lakini nimefurahi kuona kwamba katika mkazo huu ambao tulitetereka kidogo kama nchi kwenye zile K3, kusoma, kuandika na kuhesabu, miaka hii mitatu minne mkazo umewekwa sana kwenye kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na hapa tumeona jinsi ambavyo nyinyi wenyewe mmeimarishwa zaidi. Tunachokitegemea, mtarudi, mtasaidia, kwa sababu stadi hizi ndio msingi wa yote katika kupata elimu. Hata masomo, ufaulu wa yale masomo mengine itategemea sana uimara wa mtoto kwenye kusoma, kuandika na kuhesabu.
Naitwa Kasim Kaoneka, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, nashughulikia elimu maalum. Kuhusu mafunzo haya ambayo yamefungwa leo rasmi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mafunzo ya kuimarisha stadi za kusoma na kuandika kwa wanafunzi wa darasa la 3 na la 4. Lakini haya mafunzo ni kwamba yalikuwa yashatolewa kwa walimu wanaofundisha wanafunzi wasio na mahitaji maalum na kwa kuzingatia mtaala ule ulioboreshwa. Lakini ikaonekana kwamba kulikuwa na gap kidogo, kwamba mtaala ule na miongozo yake haikufafanua zaidi wanafunzi wenye mahitaji maalum, hasa viziwi na wasioona, kwamba watafundishwaje kwenye baadhi ya mada. Hasa wadau wanaohusika na elimu ikiwemo Wizara ya Elimu, Taasisi ya Elimu Tanzania, kwa pamoja wakaona gap hiyo au pengo hilo, wakaona kuandaliwa mwongozo kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum hasa wa viziwi na wasioona. Kwa hiyo mwongozo ule umeandaliwa, ambao sasa ndio huu umewakusanya walimu hawa ili kuwapa mbinu za kuweza kuimarisha stadi za kusoma na kuandika kwa wanafunzi wa darasa la 3 na 4. Kama mnakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na wimbi kubwa la wanafunzi kumaliza darasa la 7 bila kujua kusoma na kuandika. Sasa mwaka 2018 ukazinduliwa mtaala ule, lakini baada ya mtaala sasa ikaja na miongozo ya kufundisha namna ya ujenzi wa Kufundisha ujenzi wa stadi zile za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa darasa la tatu, la kwanza na la pili. Lakini stadi za kusoma na kuandika haziishii kwa darasa la kwanza na la pili. Hata mtoto anapokwenda darasa la tatu na la nne bado anahitaji kuimarisha sasa zile stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Hivyo walimu hawa wamepewa mbinu za kufundisha masomo mengine kama sayansi, maarifa ya jamii, hisabati, lakini ndani yake wanaweza kaimarisha stadi zile za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa ni matumaini ya serikali kwamba baada ya mafunzo haya pengo lililokuwepo litaondoka kabisa.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Cecilia Thomas Sagala. Mimi ni mwalimu katika kituo cha Maisaka Viziwi katika halmashauri ya mji Babati, mkoa wa Manyara. Kwa ujumla, elimu iliyokuwa inatolewa hapo awali kwa hawa wanafunzi walemavu viziwi pamoja na wasioona, kwa kweli ilikuwa haithaminiki sana sana sana, kwa sababu walikuwa wananyanyapaliwa kwa ujumla. Yaani ufundishaji ulikuwa ni waduni, kwa sababu kila mmoja alikuwa kwanza anaogopa, anaona ni kazi ngumu sana kumfundisha yule mtoto mpaka akamuelewa. Lakini baada ya mafunzo mbalimbali, walimu walioendelea kupata mafunzo kwa ajili ya hawa walemavu wamekwenda kupata mwamko mkubwa sana na kujitoa mioyo yao yote kuweza kuwahudumia kwa kiasi kikubwa na kujaribu pia kuelimisha baadhi ya jamii zinazozunguka wale watoto kuelewa kwamba wale watoto ni watoto sawa kama watoto wengine, wana uwezo wa kusoma vizuri na wakafaulu kama mtoto wa kawaida. Na vile vile nafikiri jinsi tunavyoendelea kuangalia serikali yetu, tunao viongozi ambao ni walemavu, aidha wasioona au viziwi. Basi tunaweza tukatofautisha kwa hali hiyo kwamba zamani kwa kweli huo uoga wa kumhudumia yule mtoto ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo walikuwa hawathaminiki, hawafundishiki, kila mmoja anashindwa. Kwa hiyo hivi sasa kwa kweli tunasema tunashukuru Mungu kwa elimu hii tunayoendelea kuipata, tunaendelea kushirikishana hapa na pale kuwasaidia wale watoto, na wale watoto kwa kweli wanabadilika, sio siri, kweli wale watoto wanabadilika. Na hasa huu mtaala bora ulioboreshwa kwa wale ambao walishaanza darasa la kwanza na la pili, kwa baadhi ya watoto walioandikishwa darasa la kwanza kweli kabisa wameshaanza kubadilika, wanapata vile vinavyotakiwa kufikia malengo yao.
Okay, na ugumu hasa huo unakuwa wapi yani kwenu nyinyi kama walimu?
Ugumu sisi tunaoupata katika ufundishaji sana sana ni mazingira. Pili, mbinu na zana mbalimbali. Unapomfundisha yule mtoto unatakiwa utumie mbinu, si mbinu moja tu. Utatakiwa utumie mbinu nyingi mbalimbali za kufundisha lile lengo moja ili yule mtoto aweze kukuelewa. Kwa hiyo sasa kama mwalimu labda hakuwa mjanja wa tuseme labda kutafuta na kujichanganya na mbinu mbalimbali ili zimwezeshe kwa yule mtoto kusoma kwa urahisi, basi inaweza ikamfanya yule mtoto asifikie lile lengo. Lakini tunashukuru kwa sababu ya mazoezi haya mara kwa mara, mbinu tunaendelea kushirikishana, basi watoto wanaelewa kwa haraka zaidi.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.